Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, ni siku ya Jumanne tarehe 2 mwezi Julai mwaka 2024. Mpenzi mtazamaji, na tumai siku yako ya Jumanne inakwenda vema. Ujambo na karibu ni kupashe tuliokuandalia siku hii yaliyo kwenye taarifa za Undugu Matukio, zikiwa zimetimu mwendo wa saa 2 majirani ya Afrika ya Mashariki. Jina langu ni Fredrick Wambua, mtafsiri kwenye lugha ya ishara atakuwa ni Priscilla Mwangi. Nipo ange kukujuza taarifa zilizotokea siku hii ya leo, lakini kwa ufupi ni yaliyomo kwenye taarifa hizi za Undugu Matukio.
Mamia ya Wakenya waendelea kuandamana wakikosoa serikali ya kitaifa.
Sasa polisi ndio wanaharibu hii maandamano. Zakayo ashuke na maisha yaendelee na maisha irudi chini. Ashuke chini.
Chama cha ODM chamtaka Rais Ruto kuheshimu sauti za vijana nchini na kubanduka mamlakani.
Government must never abdicate its responsibility to protect life and the property of its citizens. And if it does, as Ruto has done, it deserves to go.
Baraza la makanisa nchini NCCK lasikitikia sababu ya serikali kuu kutowasikiza vijana.
We welcome all Kenyans to join us as we mark Saba Saba in the church, honoring all heroes and freedom fighters.
Na katika makala ya afya na Undugu tunaangazia afya ya kidijitali kaunti ya Makueni.
Patient of Makueni will be able to be served at any service point and they don't have to go back to queue and requeue and requeue just to pay a bill of 50 shillings.
Naam, karibu tena ni kupashe taarifa zaidi. Utatupata moja kwa moja kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook @UnduguTVKenya, na pia zungumza nasi kupitia nambari ya simu 0782705705. Mpenzi mtazamaji, tuarifu unafuatilia taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 ukiwa maeneo gani, nami nitaweza kuzisoma jumbe zako moja baada ya nyingine. Tuanze na taarifa ambayo tumeipea uzito zaidi na ambayo ni taarifa ya maandamano siku ya leo. Kwa mara nyingine tena, maelfu ya vijana wamejitokeza katika mitaa ya jiji kuu la Nairobi kuandamana kupinga serikali ya Rais William Ruto. Maafisa wa polisi walioshika doria katika kila pembe la jiji wakilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji waliojawa na ghadhabu. Waandamanaji hao waliokuwa wanapinga mswada wa fedha sasa wanamtaka Rais Ruto kuondoka mamlakani. Kulingana na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu, watu wawili zaidi wamefariki, wengine wengi wakipata majeraha ya risasi katika maandamano ya leo.
Ndivyo hali ilivyokuwa katikati mwa jiji kuu la Nairobi. Hata baada ya serikali kufutilia mbali mswada wa kifedha kama ilivyoratibiwa, waandamanaji wakikusanyika jijini kwa ajili ya kuonyesha ghadhabu zao kwa serikali kuu kwa kile wanataja ni kukosa kutimiza mahitaji yao kikamilifu na pia mauaji ya kiholela yanayoendelea kushuhudiwa.
Maandamano haya ni ya amani. Sasa polisi ndio wanaharibu hii maandamano. Zakayo ashuke na maisha yaendelee na maisha irudi chini. Ashuke chini. Akuje chini na maandamano itatulia.
Tunataka maandamano, peaceful maandamano. Hiyo ndio tunataka.
Amefanya watu wameathirika. Kitu ya kwanza alibomolea wale watu wanaitwa masola. Hiyo kitu bado iko kwa hasira kwa sisi. Na kitu kingine, mapolisi wanaua ovyo ovyo. Asikize vijana vile wanasema. Hao watu wezi wenye wako kwa government wamemzunguka wote. Awatoe.
Maafisa wa polisi wakionekana kushika doria katika sehemu mbalimbali yakiwemo maeneo ya bunge na idara za kiserikali kuzuia waandamanaji kupenyeza na kuingia katika maeneo hayo.
Hapa matukio ya mguu ni ponye baina ya polisi na waandamanaji yakishika kasi, polisi kwa mara nyingi wakilazimika kuwatawanya waandamanaji kwa kutumia vitoa machozi ili kufungua barabara zilizofungwa kwa kutumia mawe. Kulingana na ripoti iliyotolewa na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu, tangia maandamano haya kuanza rasmi, watu 39 wameweza kupoteza maisha yao huku wengine 361 wakipata majeraha mikononi mwa maafisa wa polisi. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Na tukisalia na hayo ya maandamano, ila kutoka kwa viongozi, ni kwamba viongozi wa chama cha ODM wamemtaka Rais William Ruto kuamrisha kusitishwa kwa utekaji nyara na mauaji ya wanaoandamana. IPOA pia imetakiwa kubaini idadi kamili ya vifo vilivyotokea eneo la Githurai na eneo la Rongai. Kwenye kikao kilichohudhuriwa na kinara wa chama hicho cha ODM Raila Odinga, viongozi hawa wamedokeza kuwa kinachoendelea ni ishara kuwa Wakenya wamekosa imani na serikali ya Rais William Ruto. Mwanahabari wetu Zablon Macharia na taarifa hiyo kikamilifu.
Idadi ya waliofariki ikiendelea kuongezeka kutokana na maandamano inayoendelezwa na vijana wa Gen Z, viongozi wa chama cha ODM wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga wamemtaka Rais Ruto kuamrisha kusitishwa kwa mauaji ambayo yanayoendelea, wakiitaka IPOA kubaini idadi kamili ya watu waliofariki eneo la Githurai na Rongai wiki jana.
The president must publicly direct his security organs to forthwith cease the ongoing abductions, an exercise that we believe is being undertaken with his full approval and the approval of the state. He must account for and order the release of all detainees abducted by these security agencies. Police Oversight Authority must expedite investigations into all these incidents, including allegations of mass murder by police in Githurai and in Rongai. We were shocked to watch the president claim on live television that only one life was lost. It tells you how out of touch with reality he is.
Wakenya pia wameshauriwa kuchukua fursa hii kuhakikisha kuwa matakwa yao yote yanatimizwa na serikali. Kati ya matakwa ya vijana hawa ni Rais Ruto kuondoka mamlakani, swala ambalo viongozi wa ODM wameliunga mkono wakidai utawala wa Rais Ruto umekosa kuyalinda maisha ya Wakenya.
Government must never abdicate its responsibility to protect life and the property of its citizens. And if it does, as Ruto has done, it deserves to go.
Kutokana na ilani kuwa mgao wa kaunti na idara ya mahakama utapunguzwa, viongozi wa ODM wamesikitika kuwa serikali bado haijathibitisha jinsi ambavyo watapunguza matumizi mengi ya hela za Wakenya.
That the ODM party will support credible austerity measures in the executive and in parliament. These two institutions have been expressly indicted by the people as citadels of largesse and wastage.
Ilani pia imetolewa kwa viongozi wa ODM waliounga mkono mswada wa fedha kinyume na msimamo wa Wakenya.
That ODM shall initiate and lead recall processes in the following constituencies in light of the current office holders' repeated violation of their sacred oath and the wishes of their electorate. Number 1, Gem constituency. Number 2, Bondo constituency. Number 3, Navakholo constituency. Number 4, Kajiado Central. Number 5, Ikolomani. And lastly, Suba South in Homa Bay.
Zablon Macharia, Undugu TV.
Na kwingineko ni kwamba watu wawili wamejeruhiwa baada ya wao kupigwa risasi katika kaunti ya Mombasa wakati wa maandamano dhidi ya serikali. Hali hiyo ikipelekea waandamanaji waliokuwa na ghadhabu kuteketeza magari matano na kuharibu hoteli ya Cafe Point ambayo inamilikiwa na raia wa Kisomali anayedaiwa kuwapiga wawili hao risasi. Hata hivyo, imebainika kuwa mmiliki huyo Kwa sasa anazuiliwa na maafisa wa polisi huku uchunguzi ukiendelea. Kwa taarifa hiyo na matukio mengine jinsi yalivyoshuhudiwa katika kaunti mbalimbali wakati wa maandamano, tunajiunga na mwanahabari wetu Meli Kyalo.
Huku maandamano ya kukosoa utawala wa Rais William Ruto ukiendelea nchini, wakazi katika kaunti mbalimbali walijitokeza kushiriki katika maandamano hayo. Katika kaunti ya Mombasa, magari kadhaa yalichomwa huku hoteli ya Cafe Point iliyoko katikati mwa jiji hilo ikiharibiwa na waandamanaji waliokuwa na ghadhabu. Hii ni baada ya waandamanaji watatu kupigwa risasi, mmoja akiaga papo hapo. Waandamanaji hao walifyatuliwa risasi na mfanyabiashara anayemiliki bunduki kwa kuwa walikuwa wanalemaza biashara yao kwa kuandamana.
Tu mimi naweza ongea, asiturejeshe wakati wa wazazi wetu. Tunaomba watu wakae chini waongee, na haya mambo hayataongelelewa na youth wawili watatu. Kila mahali kutolewe vijana waende wa represent. Tujue mwanzo atatuambia nini. Kama ni mambo hatuwezi elewa, inabidi sisi tuendelee tu kwa amani.
kabisa Haya.
Katika kaunti ya Machakos, vijana wa Gen Z hawajaachwa nyuma katika maandamano haya. Vijana hao wakimtaka Rais Ruto kusikiza matakwa yao na kuyatilia maanani.
So we are urging the president. We need you to kusikiza nini the youth, Gen Z. Tumekuja tuko street tena tunasema we need you to listen to our voices and to have sympathy to the families wenye walipoteza watoto wao, waliuliwa. Watu wanasema if you are not lying, you are flying.
Kaunti zingine zilizoshiriki maandamano ya leo ni pamoja na Kisii, Migori, Siaya na Nakuru. Wakenya wakiandamana kuashiria lalama zao, huku waandamanaji kadhaa wakikamatwa na kufikishwa katika vituo vya polisi.
Na niko hapa kuangalia usalama wenu. Kitu tunawaomba mali ya wenyewe.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Naam, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ametoa taarifa kuhusu msimamo wa serikali katika maandamano yanayoendelea nchini. Waziri Kindiki akisema serikali haitoruhusu visa vya vurugu na matukio ya fujo yaliyoshuhudiwa leo katika maeneo tofauti siku ya Alhamisi. Waziri huyo ameahidi kuwa serikali itakaza kamba kuwahakikishia Wakenya usalama wao pamoja na mali yao. Kwingineko ni kwamba viongozi wa muungano wa makanisa nchini NCCK tawi la Kirinyaga wameomboleza vijana waliofariki wakati wa maandamano kwa kuwasha mishumaa, wakidokeza kutokana na mauaji yaliyotokea. Wameitaka serikali kuwaachilia vijana wote waliokamatwa wakati wa maandamano bila masharti. Vijana kwa upande wao wameshauriwa kuendeleza maandamano yao kwa njia ya amani.
Let us not only remember their names, but also reflect in the impact of their actions. Their courage inspires us to continue to fight and stand for what is right, and never falter in our commitment to a better world. Let this flickering flame symbolize our unwavering solidarity in the determination. Let them guide us forward and strive to fulfill the aspiration held so dearly.
Their sacrifice, we have continued with the marking of 7 days of mourning that will culminate in memorial service in all churches on Sunday, July 7th, 2024. We welcome all Kenyans to join us as we mark Saba Saba in the church, honoring all heroes and freedom fighters. Find that it's quite unfortunate that the young people of Kenya are getting into a second week of demonstration without their issues being held or addressed. We demand that the government stop Curtailing this right by using the police to violently break up the peaceful demonstrations. The use of excessive force that includes shooting demonstrators must be stopped. Further, all the demonstrators who were arrested last week should be unconditionally.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, nahitaji kumeza mate kwa muda usiokuwa mrefu, ila kabla ya kufanya hivyo niruhusu niweze kuwatambua hawa. Huyu anasema hii Undugu ni Juliet kutoka Ndambaranach, na tazama na wazazi wangu, asante. Mwingine anasema ni Christopher Maura kutoka Kitale, tunatazama na mke wangu Teresia Wamohu na mwanangu Faith Wanjiru. Undugu tuko pamoja kwa taarifa zaidi, asante. Mwingine anasema Undugu TV ni Saya Kemboi nikiwa Gilgil, nawaambia vijana wenzangu wakifanya maandamano hiyo ndiyo suluhisho, shukran. Mwingine anasema hii Undugu, asante kwa taarifa zenu nzuri, watching with my family in Kathungu. Jacob Mondi anasema Ruto aende nyumbani, tumechoka na uongozi wake. Ujumbe wako umefika. Mpenzi mtazamaji, nahitaji kuzamia kwa muda usiokuwa mrefu, nitarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali, endelea kulonga nasi kupitia nambari ya simu 0782705705. Tuarifu unafuatilia taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 ukiwa maeneo gani nchini. Usiende mbali.
Afya ya jamii ni rasilimali muhimu kwa taifa kukua.
The work of the promoters will include basic preventive and promotive health and ailments at household level and referral for facility based.
Katika makala ya Undugu Afya tunaangazia njia bora za kutunza afya yetu.
Wewe Mkenya, ile hospitali iko karibu na wewe, ukienda unapata mhudumu wa afya, unapata dawa na unapata vifaa vya kuhudumia.
Kujikinga na jinsi ya kuboresha kinga miili yetu.
The best thing kufanya ni kufanya vipimo.
Ni vizuri kuhamasisha umma umuhimu wa kufanyiwa testing.
Tukutane kila siku ya Jumanne saa 12 jioni katika makala Undugu Leo na saa 2 usiku kwenye Undugu Matukio.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena ni kupashe taarifa zaidi. Tukisalia na hayo tu ya maandamano nchini, ni kwamba kwa wiki ya pili sasa vijana nchini maarufu kama Gen Z wameendeleza maandamano yao yaliyoanza kama ya kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024 Na hata baada ya Rais William Ruto kualika kwa mazungumzo ya pamoja, vijana hao bado wameapa kuendelea kuandamana hadi pale serikali itakaposikiza sauti yao. Miongoni mwa matokeo ya vijana hao ni pamoja na kujiuzulu kwa Rais Ruto. Lakini je, ni nini haswa kinawasukuma vijana hao kuendelea kuandamana? Mwanahabari wetu Isaac Musyoka anatuarifu zaidi.
Hata baada ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 kuondolewa, kwa mara nyingine wanaharakati pamoja na Wakenya walijiunga na vijana almaarufu Gen Z barabarani. Lakini je, malalamishi yao ni yepi? Ushuru wa nyumba umezua tumbo joto, vijana hao wakimlaumu Rais Ruto kwa kutosikiliza malalamishi yao, sasa wakimwomba rais kutimiza baadhi ya ahadi alizotoa kwa Wakenya.
Hatujaipata kiongozi kama Ruto. Kitu cha kwanza ni mtu wa uongo. Ile maneno yote alituelezea wakati wa kampeni, hakuna moja hata moja ametekeleza. Si ni kweli? Hakuna kitu hata amefanyia Wakenya kufikia hapo.
Kutokana na matamshi ya baadhi ya viongozi kuwa Gen Z hawaelewi yaliyomo katika mswada huo uliotupiliwa mbali, vijana hao wamehakikisha kuwa wameusoma na kuelewa, wakisema wataendelea na maandamano hadi pale rais atasikiliza kilio chao.
Wale ambao wanasema hatuelewi kile ambacho kimekuwa kwa huo mswada, I want to assure them that we have read that bill, we have understood it, and that is why we are in a position to reject it.
Now, for example, me, I'm a graduate, but I'm unemployed. So what do the president expect? At the end of the day, we want a corruption-free country.
Vijana hao walioanzisha maandamano dhidi ya mswada huu wa kifedha wiki mbili zilizopita, Wakenya wengine wameendelea kuunga mkono juhudi zao, wakimlaumu rais kwa kubuni afisi zisizohitajika katika serikali kama vile afisi ya mke wa rais na mke wa naibu wa rais.
Katiba imeanza kudharauliwa, katiba imeanza kuvunjwa. Katika katiba ambayo tulipitisha hakukuwa ofisi ya mke wa rais, hakukuwa ofisi ya naibu wa rais, hakukuwa hata prime minister ama chief minister, hakukuwa ofisi kama hiyo. Tuko na chief minister na bibi yake ako na ofisi. Haya ni mambo ambayo yanatukasirisha, na ndio maana tumewaacha watoto wetu ambao ni Gen Z waingie barabarani wadai haki, kwa sababu kesho ni yao.
Hata hivyo, maandamano hayo yanapoendelea, baadhi ya wananchi wametoa wito kwa waandamanaji kusitisha maandamano hayo na kukubali mazungumzo na rais ili malalamishi yao yatatuliwe.
Lakini I want to call upon the youth, niwaambie kwamba mahali imefika imetosha, kwa sababu tukiendelea hivi inamaanisha kwamba kila ambacho tulikuwa tunatafuta hatutaipata. Ile win ambayo tulipata the first time that tulienda kwa street, kwamba rais aliweza kutoa mswada ule na akaiondoa kabisa, ilitosha kabisa na ilikuwa ni ushindi kubwa kama sisi ma Gen Z. Penda vijana wenzangu niwaambie kwamba mahali imefika turudi kazini, kwa sababu we cannot build by destroying what you already have.
Kufuatilia hatua ya mbunge wa Kimilili Didmus Barasa kujitangaza kuwa kiongozi wa kizazi cha Gen Z, vijana hao wamepinga vikali hatua hiyo, wakisisitiza kuwa hawana kiongozi ila wanaongozwa na ajenda moja, kupigana na maslahi yao kwa pamoja.
Now you see, this is how leaders have been able to trap our people into the discussion table. When you are brought to the negotiation table, you are okay, they infiltrate you and offer you some things that they are going to make you to forget whatever your people send you to represent.
All we are advocating for is implementation. The president currently is giving us words. We don't want words. We've heard of it. The other time we had NADCO report. How far did it go? So the same way, if we go engage in dialogue with the government, we're still going to have a report, and at the end of the day, the implementation is at stake.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na tukiachia hayo ya maandamano nchini na kuangazia taarifa nyingine ni kwamba watu 14 wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru huku ng'ombe zaidi ya 40 wakiibwa baada ya mzozo kuzuka katika shamba la Porco Trust eneo la Ilikiremwisho. Wakazi hao wakilalama kuhusu uongozi mbaya wa wasimamizi wa shamba la Porco Trust wameuomba uongozi wa kaunti kuingilia kati na kutatua ugomvi uliopo baina yao na uongozi huo. Hata hivyo, mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shirika hilo amewapongeza maafisa wa usalama kwa kutuliza hali hiyo na kusihi jamii hiyo kudumisha amani na umoja miongoni mwao na kuepuka mivutano ya kisiasa.
Watu 14 wanazidi kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru na ng'ombe zaidi ya 40 wakiibwa baada ya mzozo kuibuka baina ya wafanyikazi wa shamba la mifugo la Purko na wakazi wa eneo la Ilirekemisho, kaunti ya Narok. Kulingana na wakazi hao, ikiwa siku ya biashara katika eneo la Tipis, baadhi ya wakazi walikuwa wakipeleka mifugo yao kwenye kituo hiki cha biashara, huku wengine wakichunga mifugo yao kando ya wa shamba la mifugo la Purko, walipokutana na wafanyikazi wa usalama wanaolinda shirika hili na ugomvi ukazuka.
Ilikuwa siku ya soko Jumamosi. Watu wengine walikuwa wanapitisha mifugo yao kuenda soko na kuna wengine walikuwa wanachunga kando ya barabara hapo. So ni kama mzozo ilitoka, kwa nini mnachunga hapa? Ndio sasa ikatoka hiyo mzozo, sijui ni ng'ombe kulishikwa ama ni kondoo kufikia kondoo yao, ndio ikatokea hiyo mzozo, marisasi ndio hata mtu mwenye aliwapiga aliwapata tu kwa barabara, wakajificha kwa kishaka hivi akiwapiga marisasi. Hata mama walikuwa wanapita, wengine walikuwa wanapeleka watoto hospitali, sijui ni kliniki kama ni wapi. Kwa hivyo hiyo ndio ilikosa. Ndio sasa ikatoka hiyo mayhem, watu waliposikia marisasi, nduru ikapigwa na wengine wakaenda.
Wanaoita uongozi mbaya na usimamizi mbovu wa rasilimali, wakazi hao wamebaini kuwa uongozi wa sasa wa shirika hili umekuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 7, ambao ni kinyume na makubaliano baina yao na usimamizi wa shamba hilo. Vilevile jamii hii imeomba uongozi wa kaunti kuingilia kati na kutatua mzozo uliopo baina yao na usimamizi wa Purko Trustland.
Tumepanga tunaweka mkutano tarehe Ijumaa ijayo, na tunaomba serikali yote ya kaunti ya Narok wakuje tusikize venye tunataka. Kama si ndio tutakuwa na haki, tupewe haki yetu, na kama si ndio tuko na makosa, tuambie makosa mahali iko, kwa sababu sisi tukiwa hapa tuko na haki ya kusema tunataka haki ya Kiremisho itimie, kwa sababu watu wamezoea kusema, watu wanasema uongo. Leo tumesema hatutaki uongozi ya management ya shamba ya Purko.
Kwa upande mwingine, mwenyekiti wa Purko Trustland Askofu Nakola amebaini kuwa mzozo kati ya jamii hii na wafanyikazi wa shamba hili la Purko Trustland ulianza kutokana na masuala ya jamii hiyo kuchunga mifugo wao katika shamba hilo.
Shukuru security team ambayo wameingilia kati kusimama na kuokoa mali na hata kuokoa maisha ya watu siku hiyo iliyotendeka. Shamba hilo limesaidia community ya huko. Tukiwa board of management, hii ni kama mwaka wa 6 tangu tuwe mahali pale. Purko imetenga eka 50 ambayo hiyo jamii kuna shule ya sekondari, kuna shule ya msingi, na tumewalimia shamba hiyo. Tumetoa hata pesa karibu 1 million ya kusaidia shule ya sekondari ianzishwe mahali pale.
Masi Sami, Undugu TV.
Na mpenzi mtazamaji, naona wananchi wanaendelea kuzungumza nasi. Huyu anasema ni Biketi Isaac kutoka Chepkube, tunaomba amani irejee. Asante. Mwingine anasema hiyo ndugu, asante kwa taarifa zenu nzuri. Watching with my family in Kathungu, Jagu Mondi, Ruto aende nyumbani, tumechoka na uongozi wake. Ujumbe wako umefika. Mwingine anasema maajabu leo vijana wameweza kuamua. Ni Enoch Ombati kutoka Mathare North Area 4. Salamu kwa Celestine Kemunto. Wa mwisho anasema hiyo ndugu, matukio wa Kenya, tumechoka na serikali ya Ruto na watazama nikiwa Karangadha South Kinangop. Ni Paul M. Mokoria. Asante. Kwenye taarifa nyingine ni kwamba shughuli za masomo katika shule ya Chepkurkur ECD Center eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma zimelemazwa kwa takriban mwaka mmoja baada ya naibu chifu wa eneo hilo kunyakua ardhi ya shule hiyo. Hali hiyo ilisababisha shule hiyo kufungwa na kuwaacha wanafunzi kusalia nyumbani. Sasa wazazi wakiitaka serikali za kaunti na kitaifa kuingilia kati na kushughulikia utata huo ili wanao waanze kwenda shuleni kama wanafunzi wengine katika shule zingine za umma.
Sasa shule ya Chepkurkur ECDE Center iliyoko eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma imebaki bila shughuli ya kufundisha baada ya shamba la shule hiyo kunyakuliwa na naibu chifu wa eneo hilo, hali ambayo imesababisha watoto wengi kukosa masomo na kubaki nyumbani. Shule hiyo ilianzishwa na jamii mwaka wa 2016 na hivyo baada ya kufungwa imeathiri wanafunzi wengi ambao sasa wanakosa fursa ya elimu.
Hii shule ilianza mwaka wa 2016 hii shule. Mimi ni mkaaji hapa.
Na nilikuwa nikiishi mahali pale. Hii shule tulipoonelea kwamba hii shule hapa ilikuwa ni mahali inaitwa Atfakan. Upande hii, upande ya kishoto hapa kuna njia, upande ile kuna njia, upande ya chini hapa kuna njia. Mimi katika mawazo yangu ninahitaji watoto wasome. Katika mawazo yangu tutoe ujinga. Katika mawazo yangu haki itendeke. Saa hii shule ilikuwa imefika grade 6 kwa hapa. Lakini sasa watoto wenye vile hii shule ilipoanguka, watoto wanasomea Chepkurkur.
Ardhi iliyokuwa imemilikiwa na shule sasa inatajwa kuvamiwa na watu wenye madaraka, huku jina la naibu wa chifu wa eneo hilo likitajwa mara kwa mara na wakazi, huku wakitoa wito kwa mamlaka kuingilia kati suala hilo.
Doris Kibiego Yego ya wa sub location hii, assistant chief hapa. Alafu pili chief anaitwa Thomas Satia. He is the chief, na hata hajakuja hapo kucontrol wananchi kuambia tafadhali imefanyika hivi tufanye hivi. Kwa sababu hata watoto walikuwa wametoka hata mpaka mbali upande hiyo ingine. This the other side. Hapa kukijaa maji iko shida mingi. Watoto hawezi enda. Hata hii kamto hii ikijaa maji watoto hawezi vuka. So tangu hii shule ibebwe na upepo, watoto wengi wako nyumbani.
Wakazi wa eneo hilo wamebaini kuwa kutokuwepo kwa shule hiyo kwa mwaka mmoja sasa kumesababisha wanafunzi wengi kukosa elimu na hivyo kuweka nyuma maendeleo ya jamii.
Nataka kwamba hii shule ibaki shule kwa sababu hii sio shamba ya mtu. Na kama ni mashamba waje niwaeleze. Serikali iligawa mashamba imeisha. Na kama kuna shamba ingine watafutie watu kwingine, lakini sio hapa. This is a public utility.
Mimi nataka mahali hapa amani ipatikane na mahali hapa iwe shule. Chepkurkur ECDE Center.
Naibu kamishna wa Kipsigon, Bwana Langa Majama, amewahakikishia wakazi kwamba suala hilo litapatiwa ufumbuzi hivi karibuni, huku akikiri kuna uwezekano wa maandamano iwapo kilio chao hakitashughulikiwa ndani ya siku 7.
Si hasa na hawa ama tufanyie maandamano. We must start from that.
Tuende kwa ofisi watupee shilingi 2,000
Ya nini?
Triza Mwende, Undugu TV.
Namna kwenye taarifa ya funga kazi siku ya leo ambayo inatoka kwenye makala ya Undugu Afya ni kwamba kaunti ya Makueni imezindua mfumo wa kidijitali wa taarifa za usimamizi wa afya ambao utachukua nafsi ya mfumo wa zamani uliofanya kazi kwa njia ya analogi. Mfumo huo unanuia kuboresha uwajibikaji katika matumizi ya huduma za afya pamoja na kuhakikisha kuna dawa za kutosha katika hospitali za kaunti hiyo. Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ana matumaini tele kuwa mfumo huo utakuwa mwamko mpya katika utoaji wa huduma ya afya katika kaunti hiyo ya Makueni.
Katika mpango unaotarajiwa kuboresha viwango vya afya katika kaunti ya Makueni, gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Junior amezindua mfumo wa afya kidijitali. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Gavana Mutula Kilonzo Junior amedokeza kuwa mfumo huu utawezesha vituo vya afya kukopeshana bidhaa za afya, hivyo kuboresha utumiaji wa rasilimali na utoaji wa huduma katika kaunti hiyo. Mutula vilevile akieleza kuwa mfumo huo utaondoa haja ya wagonjwa kujisajili mara kadha katika vituo tofauti.
We will now have something we call interfacility borrowing. If Mbooni has got antibiotics ni nyingi na hospitali ya Sultan hakuna, tutakuwa tunaweza kufanya what we call interfacility borrowing. We want a system where we can account for every shilling. Every shilling collected here will be accounted for from this system.
Mfumo huu ambao utaunganisha vituo vyote vya afya katika kaunti ya Makueni utahakikisha kuwa wakazi wa Makueni hawapotezi muda wakilipa huduma zile, kwani wameondoa mfumo wa hapo awali.
Patient of Makueni will not take long queues. As we walked through, you have been able to see we have removed that billing office that has been a pain for the patient of Makueni. The patient of Makueni will be able to be served at any service point.
And they don't have to go back to queue and requeue and requeue just to pay a bill of 50 shillings.
Ni mfumo ambao unatarajiwa kuwa na manufaa si tu kwa wahudumu wa afya wa kaunti hiyo, kwani sasa tatizo la uhaba wa dawa katika hospitali za kaunti hiyo utazikwa katika kaburi la sahau.
Health Department to commit, Your Excellency, that we will utilize the system and the reports that would have been generated and were getting generated manually, we will be able to get them off the system.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Naam, watazamaji wa runinga ya Undugu ni mwengi. Huyu anasema Gen Z waendelee mbele, wako sawa kabisa. Ni Sarates Makoha kutoka maeneo ya Ludodo Moi's Bridge. Mwingine anasema mimi ni Eliud, ninafuatilia Undugu na familia yangu kutoka Saboti Matewa. Anasema vijana wametusinya na maandamano, Ruto ako sawa. Mwingine anasema ni Morris kutoka Mombasa Shanzu Majoani. Kitu ya kuvunja moyo ni kuona kuwa rais anaongeza mishahara kwa wabunge wakati tukiandamana kwa uchumi usiokuwa bora nchini. Mwingine anasema jambo Undugu TV, ni Martin Lukibisi kutoka Bitobo. Ninataka Rais Ruto awasikilize wananchi na wabunge wa Azimio ama aende nyumbani. Mwingine anasema tuombee Kenya yetu na vijana wetu. Mimi ni Joshua nikiwa Kitengela na mke wangu Lena. Wa mwisho anasema Undugu TV, mimi ni Michael nikiwa Mwea Muthiru, Embu County. Tuna watch tukiwa hapa kwa Kihoko Hotel. Asante mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada na tamatisha taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumanne. Nimekuwa wako Frederick Wambua, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa ni Priscilla Mwangi, na kutakia usiku mwema ulio na baraka tele. Kwa heri.